Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sheikh Abdurazak Salumu. Bado anazidi hapa kuposti bwana video mbalimbali. Sheikh Abdurazak Salumu akizungumza kuhusiana na mapenzi. Kama tunavyofahamu, mwamba huyu bwana yeye ni mtu wa mapenzi. Kwa hiyo Diva kula analia, analalamika manini manini, yeye anazungumza kuhusu mapenzi. Yaani ndo kwanza hana muda. Na video ambayo bwana kaweza kuiposti sasa hivi ni ya ajabu kidogo. Anazungumzia kuhusiana na mwanamke kuloa, wanawake kuloa. Utanielewa wanawake kuloa na maana gani. Anasema kitu kikubwa ambacho wanawake wamefundishwa ni kuridhisha waume zao katika tendo la ndoa. Kitu kikubwa ambacho wanawake wamefundishwa ni kuwaridhisha waume zao katika tendo la ndoa, lakini wakasahau kufundishwa namna ya kujiridhisha wenyewe. Sasa ni wajibu wa mwanaume kuhakikisha kwamba mwanamke wako anaridhika pia. Kwamba bwana, unapofanya naye na lile tendo la ndoa, basi hakikisha anatoa maji katika mwili wake, analoa. Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo tunafahamu huyu ni mtu wa mapenzi. Kwa hiyo anasisitiza kwamba mwanaume, haijalishi una stress kiasi gani, haijalishi unaumwa, haijalishi unafanya nini, lakini unapoingia katika tendo la ndoa na mwanamke wako, basi hakikisha ametoa maji katika mwili wake. Anasema kila mwanamke lazima afikie hiyo hatua kama wewe kweli mwanamume unamridhisha. Huyu akaja akasema watu wa Cuba tumekuelewa kuhusiana na maji. If you know, you know. Shehe Abdurazak akaja akasema tuna kikao. Kwa sababu kwamba hapo mganga unataka kusemaje du? Kwa sababu kwamba tupo na wewe shehe. Mbona huo ushirikiano, mbona huo ushirikina hatuuoni? Unaona bwana, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba huyu kaka nyie hana hata aibu kabisa. Sasa shehe gani anaongea mambo kama haya na yeye anajiona anajua kwamba na yeye anajiona anajua sana. Kwa sababu kwamba nani kakwambia huyu shehe, acheni basi kujipatisha dhambi za bure bure. Yakaja akasema kwamba hawa ndio wale mashehe wanakwambia dawa inatakiwa iingizwe. Eti dawa inatakiwa iingizwe na uume ndio uweze kupona ugonjwa wako. Kwa sababu kwamba huyu ni tapeli huyu. Yakaja akasema hujakosea. Au huyu akaja akasema hamna shehe hapo, huyo ni mdangaji tu huyo, anatafuta mademu mwenye hela. Yakaja akasema kwamba mnamuona lakini mifano yake jamani. Huyu ni Mr. Mwanya anasema mnamuona lakini mifano yake jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hapa anatafuta mwingine tena. Maana alipotea kwenye hii misemo baada ya kumpata Diva the Boss, naona karudi tena sasa hivi. Huyu akaja akasema pia kwamba si unaambiwa ashaoa jimama huko, sasa hana shida tayari kapata mfadhili. Huyu akaja akasema huyu hawezi kumshow off, anataka anayejulikana mwenye brandi mjini. Akaja akasema na wasiojielewa watamkubali, ogopa sana hawa watu maustadhi hawa, tapeli kweli kweli. Anatamani kwamba anatamani ahera angali ungali mzima, sijui maana gani. Yakaja akasema ustadhi anaongea mambo machafu hivyo. Aache kujiita hilo jina bwana. Shehe Abdurazak alimfai kabisa. Kwa sababu kwamba Diva alipata shoti sana hapa kwa huyu, ili ni generator. Alipata kwamba Diva alipata shoti sana hapa kwa hili generator. Alipata generator linatumia mafuta ya kula. Jamani kama Zumaridi mfalme tu. Akaja wengine pia akaja akasema mwanaume anayepiga mke bila kujali sababu ni nini, kwangu huwa ni mwanaume huyo namuona dhaifu. Kwamba kwangu huyo mwanaume namuona dhaifu na muoga sana. Mwanamke mwanaume aliyetimamu hutumia hekima na sio mikono yake. Huyu akaja akasema tulia, hujapigwa bado. Huyu akaja akasema kwamba ulikuwepo wakati anapigwa au wewe naye hujawahi kuloa nini? Huyu akaja akasema wanawake wengine wasiojielewa ni jinsi gani wafanye ili kucontrol mdomo, hawavumiliki. Hasa mdomo 100% ndo huwa unaponza kichwa.
Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba uache kuroga wa mama ili upate hela, uendelea kuwarosha tu watakupa wenyewe. Huyo akaja akasema kama ni rahisi hivyo basi na wewe fanya. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba huo ndo uchawi wake anaoueleza Diva the Boss, ndo anataka kufaidi peke yake. Mganga anagawa utamu, si kwamba ni shida huyu mganga. Anasema kwamba si wa kukutana naye kabisa. Mungu atuepushe, tumuone tu huku huku Insta. Yakaja akasema kwa ninavyo wajua Bongo Movie, huyu mzee wa kulowesha anaweza pata hata zigo jingine leo leo. Huyu akaja akasema kwamba tena leo leo kacharuka, naona anatega nyavu kwelikweli. Mwingine pia akaja akasema yani haka kama mwanaume bwana ni katapeli sana. Kwa sababu kwamba mjomba kwenye kikao chetu sandarusi, kandali, kiti cha pweza na ubani, mashtaka inatosha kupindua meza. Siwezi kukuacha wewe, ni anko wangu bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba nasikia una lishangazi bonge alafu jeupe fulani hivi. Huyo akaja akasema alafu ameliroga limpe chapaa. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo Diva the Boss hana dawasa si ndio? Huyo akaja akasema shauri yako, mimi nimeuliza tu. Huyo akaja akasema kwamba dawasa kama dawasa. Akaja akasema tuliomaliza Cuba ndo tunajua. But kwamba Diva amepanda mtumbwi wa kibwengo safari hii. Akaja akasema na meno yake kama samaki wa kukanga. Kwa sababu kwamba mbona leo unajipostisha sana badala ya vichambo vya ex wako. Yakaja akasema hii huu ndo wanaume sasa. Kama kwamba kama hakijatokea kitu vile. Jamaa yuko busy na mambo yake.